Miezi miwili akajatimia.
Walichokifanya ujue, wamemvua zile hereni, alafu wamemvalisha uzi
Eh. Ehe.
Uzi yeye.
ionekane ametobolewa sasa hivi.
Kuwaso.
Ah, wajanja.
Kile kinini kindege
Ah.
Kidawa cha hapa kile.
tulichomfunga hapa, kindege kile kimevuliwa na ile shanga lokavaa walokamfunga kiunoni ya dawa kwa ajili ya siarisha ile imetolewa.
Eh. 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 Eh.
Umeona? Yaani wale akili zao mbovu.
Mm.
Kiukweli wameshindwa kwa inavyoonyesha, kwa sababu inasemekana walikuwa watu wawili kwenye pikipiki.
Mm. Mhm. Mm.
Wakaja maeneo ya makaburini hayo wakaanza kupunguza mwendo.
Mhm. Mwanamke na mwanamume, wanaume wote.
Kupunguza mwendo, wanaume watupu.
Mhm.
Kupunguza mwendo, yule kaka ameshikilia rambo.
Mm.
Yule mtoto alikuwa kwenye rambo ujue.
Wameweka kwenye mfuko.
Kwenye rambo, unaambiwa kwenye rambo. Fika pale kwenye ile kona Ununio ya makaburini pale, wakatelekeza, wakaongeza spidi, wakakimbia zao.
Ana bahati sana yule mtoto.
Wakakimbia. Wakamwacha mtoto ndani mle kwenye mfuko.
Ndio kwenye rambo umefaka faka faka faka. Sasa kuna gari inakuja nyuma.
Mm.
Ile gari ilipunguza mwendo makusudi kwa kusema hawa kuna kitu wamebeba, ni kitu gani?
Na wamekifanyia.
Sema na wale hawajajua kama ni kitu gani, wangechukua hata namba za ile pikipiki.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini na wenyewe hawajajua.
Mm.
Wakasogea pale, wanashangaa kimfuko. Haya, kina wenyewe wakatoka pale wakaenda serikali ya mtaa Ununio, ikabidi waambie jamani kuna mtoto pale.
Kinacheza cheza.
Basi serikali ya mtaa tena wakaja pale ndo. Kwa hiyo wale walivyomchukua yule mtoto, na mimi ile namba ya simu ulionipa nikampigia yule dada, nikaenda mpaka kwao, akanipeleka mpaka kwa dada yake ambaye ndo aliokota huyo mtoto. Kwa hiyo dada yake nikaenda pale, akasema mimi nimenyang'anywa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wapi? Wa Ununio. Kwa hiyo akanipa namba ya simu ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ununio. Mimi nikaenda mpaka pale, nikakutana naye, akanioji, akaniuliza maswali. Akasema nikikuonyesha mtoto utamjua? Nikamwambia mimi namjua, mimi nitaangalia alama zake alizozaliwa nazo ndizo ambazo zinanipa kumbukumbu ya yule mtoto.
Mm.
Kweli nikamwambia yeye. Akamuita mke wake, alikuwa naye ndani yule mtoto. Akamuita mke wake, akaleta mtoto. Akaniambia mshike, nikamwambia mimi sitaki nimshike, nataka tu nimvue nguo, samahani, niliomba mpaka msamaha, nizikague alama ambazo amezaliwa nazo. Kwanza nikamkagua masikio, nikaona yale masikio moja limejikunja, moja liko kawaida.
Mm.
Nikamvua nguo, nikaona kwenye kalio lake moja hapa kuna alama nyeusi.
Ndio. Mm.
Nikamwambia jamani, mtoto wetu ni huyu, una uhakika? Nikamwambia ni yeye. Nikamfunua mdomo, si ana kama ana asili ya mwanya, mtoto akiwa na mwanya si hata kama hajaota meno anajulikana.
Mm. Mm.
Nikamwambia mtoto wetu ndo huyu, babake yuko wapi? Nikamwambia babake yuko kazini, nyumbani yuko mama, na mama sikumwambia, mama mtoto sikumwambia kabisa.
Kumwambia? Kwa nini sio kumwambia?
Mimi niliondoka tu peke yangu. Nilimwacha tu, hajui chochote.
Hajui.
Unaenda wapi? Nikamwambia nakuja sasa hivi, kuna mtu ananiita huko. Nilikuwa namngoja kaka arudi ndo niwaambie wote wakiwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani, nikauchuna tu, sijamwambia mtu wote, hata mtu mmoja.
Mm.
Nimwambia jirani yetu mmoja tu ambaye tulikuwa naye muda mrefu kwenye hili sakata, tulikuwa wote.
Mm.
Nikamkalisha chini, nikamwambia bwana, kuna moja mbili tatu, kwa sababu na picha za yule mtoto nilipiga, nikamwambia yule mtoto yupo huyu hapa na ni mzima kabisa. Kweli umemwona wapi? Nikamwambia wewe tulia, usimwambie mtu yote, nyamaza.
Mm.
Mpaka wenyewe baba na mama wakatoa ushahidi kwamba ndo yeye. Kwa hiyo nikakaa, baada ya saa 3:30 saa 4 kaka akarudi kazini, tukaondoka na wifi. Tena mimi sikuwaambia pale. Nikamwambia twendeni, kuna sehemu kuna watu, kuna mtu anatuita, kuna shehe mmoja hivi anatuita, twendeni. Tulibishana sana na kaka, alikuwa hataki kwenda. Nikamwambia bwana twende, hujui unaitwa nini. Tumeingia kwenye gari ndo nikaambia mimi nimemuona mtoto. Kaka kashtuka, wapi umemuona? Nikamwambia twende Ununio. Tukaenda mpaka pale, tukakuta kweli wamekaa nje saa 4 hivi. Wamekaa nje pale wanakula kula, mtoto amempakata. Nikamchukua mimi mtoto, mamake sikumpa kumshika. Nikamwambia naomba unisaidie kumkagua. Si unamjua hawa? Akasema yeye namjua. Nikamgeuza, akamwangalia, akasema mwanangu ndo huyu. Mwenyekiti akamuuliza mara mbili, mwanao huyu? Akasema kweli huyu mwanangu. Akaulizwa kaka, kweli mwanao? Sema kaka, kwa sababu alishindwa kujibu akawa analia tu. Basi tukakaa pale, ikabidi sasa pale tutoke kwa sababu tuna arabi. Tukatoka na mwenyekiti na dada yake mwenyekiti, tukaenda mpaka polisi Wazo kuripoti. Tukakuta polisi wa zamu pale, tukaandikisha, tukapewa PF3. Ikabidi sasa wifi na kaka na wale askari na mwenyekiti na yule dada waje Mwananyamala, mimi nikabaki nyumbani na watoto.
Ah, mimi sina la kuongea maneno mengi zaidi ya kushukuru tu Clouds kwa ushirikiano ambao mmetoa mpaka hivi sasa, kuanzia chanzo mwanzo wa tatizo mpaka mwisho wa tatizo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano uliokuwa mzuri. Na wengine nao
Mm.
Waige
waige kama nyie mlivyofanya. Yaani nyinyi mtoka kwenye mtandao, kwenye redio, kwenye nini, watu wameona kila kitu na ndio wametoa ushirikiano mpaka
Mm. Mm.
mpaka mtoto amepatikana.
mwanangu ampatikanika. Unaona? Mpaka ampatikanika na wewe mwenyewe bado unatoa ushirikiano, bwana nimeona sehemu fulani katuka ni taarifa sehemu fulani nimeona Kunduchi na kweli damu imeenda Kunduchi na kuta hali kama ile. Mimi nafsi nafurahi sana, sina cha kuwalipa, baba Mwenyezi Mungu atajua jinsi ya kuwalipeni.
Mm. Sawa sawa.
Mimi nashukuru Dagia kwa ushirikiano wako na maneno yako ya upako.
Mm.
Media nayo media asema
Mm.
Dagia sasa maneno yako yalikuwa
Maneno yangu yalikuwa mazuri.
sana.
mazuri mpaka leo mwanangu nimempata, na mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Kwa hiyo wengine waige hivyo hivyo kama jinsi ulivyo wewe. Na ucheshi wako endelee hivyo hivyo.
Sawa. Sawa.
Tabasamu yako endelee hivyo hivyo.
Sawa.
Mungu akubariki sana na kazi njema.
Amen.
Tumeomba sana Mungu, yani tulikuwa tunatoa, yani kila msikiti ambao tulikuwa tunatembea, tukikuta msikiti tunatoa taarifa tumepotelewa na mtoto. Kwa hiyo wale mashehe na wao kwa imani yao na upendo waliokuwa nao wakawa wanasoma dua za kumuombea mtoto. Tunaomba tu jina lake, tunaacha jina pale, tunaondoka.
Mpaka Mtwara.
Mpaka Mtwara huko dua zimesomwa, mpaka Tanga huko dua zimesomwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba usiseme kwamba kwa sababu mimi Muislamu nitatoa tu taarifa msikitini. Hapana, sisi tumeenda mpaka makanisani, tumeenda kuwaambia manini wachungaji wale ya wachungaji, tunaenda
Wachungaji
Manabii.
tunawaambia manabii manani. Sisi tunasema jamani, sisi tumepotelewa na mtoto, shida yetu sisi tupate mtoto. Umeona? Na dini, japokuwa dini ziko tofauti, lakini kila mtu ana imani yake, lakini Mungu ni huyu mmoja.
Mmoja.
Sasa kwa sababu watu wote waliomba kwa imani moja na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dua zao zimepokelewa, Mungu kazipokea, mtoto amepatikana. Tunawashukuru sana, yani wote walioshiriki tunawashukuru, na najua kabisa hatuna uwezo wa kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawaongezea. Aliokuwa na kanisa dogo litaongezeka, aliokuwa ambaye hana kanisa atajenga kanisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Miezi miwili akajatimia.
Walichokifanya ujue, wamemvua zile hereni, hapo wamemvalisha uzi ionekane ametobolewa sasa
Uzi yeye
Kuwaso.
hivi. Kile kinini kindege tulichomfunga hapa, kindege kile kimevuliwa, na ile shanga alokavaa walokamfunga kiunoni ya dawa kwa ajili ya siarisha ile imetolewa.
wajanja. Kidawa cha hapa kile.
Umeona? Yaani wale akili zao mbovu. Kiukweli wameshindwa kwa inavyoonyesha, kwa sababu inasemekana walikuwa watu wawili kwenye pikipiki. Wakaja maeneo ya makaburini hayo wakaanza kupunguza mwendo. Kupunguza mwendo, wanaume watupu.
Mwanamke na mwanamume, wanaume wote.
Kupunguza mwendo, yule kaka ameshikilia rambo, yule mtoto alikuwa kwenye rambo ujue.
Wameweka kwenye mfuko.
Kwenye rambo, unaambiwa kwenye rambo. Fika pale kwenye ile kona ununio ya makaburini pale, wakatelekeza, wakaongeza spidi, wakakimbia zao.
Na bahati sana yule mtoto.
Wakakimbia. Wakamwacha mtoto ndani mle kwenye mfuko.
Ndio kwenye rambo umefaka faka faka faka. Sasa kuna gari inakuja nyuma. Ile gari ilipunguza mwendo makusudi kwa kusema hawa kuna kitu wamebeba, ni kitu gani?
Na wametupa nini?
Sema na wale hawajajua kama ni kitu gani, wangechukua hata namba za ile pikipiki. Umeona? Lakini na wenyewe hawajajua. Wakasogea pale, wanashangaa kimfuko haya kina wenyewe
Kinacheza cheza.
Fulani katuka ni taarifa sehemu fulani imeura Kunduchi na kweli dawa imeenda Kunduchi na kuta hali kama ile. Mimi nafsi nafurahi sana, sina cha kuwalipa, baba Mwenyezi Mungu atajua jinsi ya kuwalipeni.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru Dagia kwa ushirikiano wako na maneno yako ya upako.
media nayo media hasema
Dagia, sasa maneno yako yalikuwa
Maneno yangu yalikuwa mazuri.
sana.
mazuri mpaka leo mwanangu nimempata, na mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Kwa hiyo wengine waige hivyo hivyo kama jinsi ulivyo wewe.
Sawa.
Na ucheshi wako endelee hivyo hivyo.
Sawa. Sawa.
Tabasamu yako endelee hivyo hivyo.
Sawa.
Mungu akubariki sana na kazi njema.
Amen.
Tumeomba sana Mungu, yani tulikuwa tunatoa, yani kila msikiti ambao tulikuwa tunatembea, tukikuta msikiti tunatoa taarifa tumepotelewa na mtoto. Kwa hiyo wale mashehe na wao kwa imani yao na upendo waliokuwa nao wakawa wanasoma dua za kumuombea mtoto. Tunaomba tu jina lake, tunaacha jina pale, tunaondoka.
Mpaka Mtwara.
Mpaka Mtwara huko dua zimesomwa, mpaka Tanga huko dua zimesomwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba usiseme kwamba kwa sababu mimi Muislamu nitatoa tu taarifa msikitini. Hapana, sisi tumeenda mpaka makanisani, tumeenda kuwaambia manini mamake sikumpa kumshika, nikamwambia naomba unisaidie kumkagua, si unamjua Hawa? Akasema yeye namjua. Nikamgeuza, akamwangalia, akasema mwanangu ndo huyu. Mwenyekiti akamuuliza mara mbili, mwanao huyu? Akasema kweli huyu mwanangu. Akaulizwa kaka, kweli mwanao? Sema kaka, kwa sababu alishindwa kujibu akawa analia tu. Basi tukakaa pale, ikabidi sasa pale tutoke kwa sababu tuna arabi. Tukatoka na mwenyekiti na dada yake mwenyekiti, tukaenda mpaka polisi Wazo kuripoti, tukakuta polisi wa zamu pale, tukaandikisha, tukapewa PF3. Ikabidi sasa wifi na kaka na wale askari na mwenyekiti na yule dada waje Mwananyamala, mimi nikabaki nyumbani na watoto.
Mimi sina la kuongea maneno mengi zaidi ya kushukuru tu Clouds kwa ushirikiano ambao mmetoa mpaka hivi sasa, kuanzia chanzo mwanzo wa tatizo mpaka mwisho wa tatizo. Kwa mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano uliokuwa mzuri. Na wengine nao waige kama nyie mlivyofanya.
Waige
Yaani nyinyi mtoka kwenye mtandao, kwenye redio, kwenye nini, basi watu wameona kila kitu na ndio wametoa ushirikiano mpaka mwanangu ampatikanika.
mpaka mtoto amepatikana.
Unaona? Mpaka ampatikanika na wewe mwenyewe bado umetoa ushirikiano bwana, nimeona sehemu
Katoka pale wakaenda serikali ya mtaa ununio, ikabidi waambie jamani kuna mtoto pale.
nzuri.
Basi serikali ya mtaa tena wakaja pale ndo. Kwa hiyo wale walivyomchukua yule mtoto, na mimi ile namba ya simu ulionipa nikampigia yule dada, nikaenda mpaka kwao, Akanipeleka mpaka kwa dada yake ambaye ndo aliokota huyo mtoto. Kwa hiyo dada yake nikaenda pale, akasema mimi nimenyang'anywa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wapi? Wa Ununio. Kwa hiyo akanipa namba ya simu ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ununio. Mimi nikaenda mpaka pale nikakutana naye, akanioji, akaniuliza maswali. Akasema nikikuonyesha mtoto utamjua? Nikamwambia mimi namjua, mimi nitaangalia alama zake alizozaliwa nazo ndizo ambazo zinanipa kumbukumbu ya yule mtoto. Kweli nikamwambia yeye. Akamuita mke wake, alikuwa naye ndani yule mtoto. Akamuita mke wake, akaleta mtoto. Akaniambia mshike, nikamwambia mimi sitaki nimshike, nataka tu nimvue nguo, samahani, niliomba mpaka msamaha. Nizikague alama ambazo amezaliwa nazo. Kwanza nikamkagua masikio, nikaona yale masikio moja limejikunja, moja liko kawaida. Nikamvua nguo, nikaona kwenye kalio lake moja hapa kuna alama nyeusi. Nikamwambia jamani, mtoto wetu ni huyu. Una uhakika? Nikamwambia ni yeye. Nikamfunua mdomo, si ana kama ana asili ya mwanya. Mtoto akiwa na mwanya si hata kama hajaota meno anajulikana. Nikamwambia mtoto wetu ndo huyu, babake yuko wapi? Nikamwambia babake yuko kazini, nyumbani yuko mama, na mama sikumwambia mama mtoto.
Kumwambia?
Sikumwambia kabisa.
Kwa nini sio kumwambia?
Mimi niliondoka tu peke yangu. Nilimwacha tu, hajui chochote.
Hajui.
Unaenda wapi? Nikamwambia nakuja sasa hivi, kuna mtu ananiita huko. Nilikuwa namngoja kaka arudi ndo niwaambie wote wakiwa pamoja. Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani, nikauchuna tu, sijamwambia mtu wote, hata mtu mmoja. Nimwambia jirani yetu mmoja tu ambaye tulikuwa naye muda mrefu kwenye hili sakata, tulikuwa wote. Nikamkalisha chini, nikamwambia bwana, kuna moja mbili tatu, kwa sababu na picha za yule mtoto nilipiga, nikamwambia yule mtoto yupo huyu hapa na ni mzima kabisa. Kweli umemwona wapi? Nikamwambia wewe tulia, usimwambie mtu yote, nyamaza. Mpaka wenyewe baba na mama wakatoa ushahidi kwamba ndo yeye. Kwa hiyo nikakaa, baada ya saa 3:30 saa 4 kaka akarudi kazini, tukaondoka na wifi. Tena mimi sikuwaambia pale. Nikamwambia twendeni, kuna sehemu kuna watu, kuna mtu anatuita, kuna shehe mmoja hivi anatuita, twendeni. Tulibishana sana na kaka, alikuwa hataki kwenda. Nikamwambia bwana twende, hujui unaitwa nini. Tumeingia kwenye gari ndo nikaambia mimi nimemuona mtoto. Kaka kashtuka, wapi umemuona? Nikamwambia twende Ununio. Tukaenda mpaka pale, tukakuta kweli wamekaa nje saa 4 hivi. Wamekaa nje pale wanakula kula, mtoto amempakata. Nikamchukua mimi mtoto.